Inakuwaje? Ni presenter CK the Don hapa, siku zote zaidi yangu anasema ni Bonoko, sio bana? Wanakupatia codes za kitaa, mtu anasemaje na vibes za mitaa kwa ujumla, Mombasa, Nairobi, nazungumzia Kenya mzima kwa ujumla, sio bana? Kuna mwana ambaye ni famous sana, ni dogo amazing sana, amesomea pale Mariakani kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili, sijakosea. Time zangu hizo dem days nilikuwa Mariakani Boys High School pale Mariakani. Huyo kijana alikuwa akipiga beat na mdomo, yani
Eh, mwanangu sio mwanao. Sana. Shamba. Sikia. Je, na wakili kwenye biti na kuwa mada kiasi wanalia kwa mama zao na wafinya kama pest mapicha za kiora wanagwaya wana tense makaroi na wabamba dona kosa evidence ha kilomita na kunja njita na kusunda kwenye kona unanyora unatoa akili hakuna maziwa na maanisha unabonga madafaka kabaridi kwa barafu unachuna. A true fact we are better than them na ndo maana tukitimba hawafiki. Tosha baba.
mdogo mwingine amazing sana. Currently sasa nadhani anasoma Concordia, kumradhi, Concordia, shule nyingine inapatikana hapa Mombasa, eneo kama side za Vikwatani kule. Huyo dogo anapiga beat na mdomo, si drill, si love song, yeye anapiga beat na mdomo. Na juzi kati namuona location fulani hivi na Kamanda Bushi, si Kamanda Bushi, Kamanda Brown ya Male, ba mdogo fulani ambaye ni baadhi ya vijana ambao wanaopiga mwingu nyama kwenye makamanda pale, usio bana. So ba mdogo ameweza kupiga beat huku Kamanda Brown akiwa anapiga freestyle yake, lakini dogo anapiga beat, au sio bana? Hichi ni kipaji zaidi ya kipaji, na hizi ni talanta ambazo zinafaa kama wakazi wa Mombasa ama serikali kuzipa kipaumbele kwa ajili ya ukuaji na ziweze kuwa nature sana. Huyu dogo anapiga mwingi kwa sababu na show nyingine wakifanya shuleni kwao alikuwa akiperform hapo, anapiga beat like kuna mtu anaimba then anapiga beat. Nadhani ilikuwa talent day ama ni show like tunahitaji hilo, tunahitaji. Kuna jina watu tunaita high school tukiwa hiyo time ya kama kuna watu wanakuja wanaonyesha talanta zao kitu kama hivyo. Yeah, so dogo alikuwa ambao wenye vipaji watokee. Mchizi Bota akatokea, sio bana, akaanza kupiga beat na mdomo. Oh, shule ilimkubali na wanafunzi wenzake walimkubali. Huyu dogo ni wa Concordia, za mtoking anasoma Concordia. Kama yuko kidato cha 4 ako kidato cha 3. So dogo anapiga beat na mdomo. Nimekuwekea kanda fulani nitakuwekea hivyo. Alikuwa na Kamanda Brown. Kamanda Brown akiperform freestyle, dogo akipiga beat, au sio? Yaani unyamwezi dogo ashaua. Na hizi ndo talanta ambazo zinafaa zichukuliwe kwa nguvu na zishikwe mkono. Ipo siku dogo iweza kuwa kama producer ama iweza kwa yeye, lakini anatoa beat kwa makamanda, anatolea beat Mtaliban Alisa, anatolea beat PLZ, anatolea beat kina Masauti, kina Echo 254, wasanii wote chipukiza pale Mombasa. Aweza kuwa dogo ndo atakuja atatolea beat, lakini sitakuwa kwa mdomo tena, itakuwa kwa vifaa, yani instrument hizo za muziki. Unaionaje hiyo? Dogo anafaa support na anafaa kutunzwa na anafaa kupewa support zaidi ili azidi kukua, ili azidi kutoa vitu vingine, na huu ni uvumbuzi mwingine amazing sana. Kumbuka hizo ndizo codes ambazo tunakuletea everyday. CK the Don. Siku zote zaidi yangu wanasema ni Bonoko.